Ah, Faza, shikamoo.
Marahaba, wewe bora nimekukuta.
Na wewe bora umekuja. Yaani bora umekuja kwa sababu hii hapa hii vitu vipya kabisa, afu vitu vyako hivi.
Wewe nisikilize.
Eh?
Unajua jambo lolote linapokuwa na taratibu linatakiwa lifuatwe.
Mm. Mm. Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Wewe mimi nakwambia kijana wangu, sogea sogea.
Mm.
Unajua wewe umri wako kwanza, umri wako mdogo, wewe unatakiwa uione dunia,
Mm. Ndio.
na kuiona dunia sio kuiona kwa bahati mbaya.
Mm.
Ione dunia na rangi zake.
Ndio.
Unaposikia utamu wa dunia, utamu wa dunia una vitu vingi.
Kwanza mimi si nimekuletea makoti.
Ndio maana kwambiaje, achana na makoti. Unajua wewe hizi biashara unazofanya za kiutu uzima, ujue sio eji yako.
Yaani mimi kuuza nguo inakuwa kama
Wewe uzi nguo, unauza makoti ya watu wazima. Kwa kuna muda akili yako ina focus kwenye utu uzima.
si ndio?
Unajua wewe hapo sasa hivi hautaki kuanza kujenga.
Mm. Mm.
Kwa umri wako unatakiwa ule bata.
Ah.
Umri wa kujenga upo. Yaani tayari pale alamu inapopiga miaka 38 kwenda 40 pale pa pa pa.
Mm.
Pale ndo alamu inapiga na kukumbusha kwamba yo unazeeka.
Ujenge.
Pale ndo unatakiwa unajenga.
Wewe kwani ulijenga ukiwa na miaka mingapi?
Mimi nimejenga, mimi nisiulisi.
Ah, hii kumbe umelisi.
Mimi nimelisi.
Kama kanashangaa ujue.
Ila mimi napiga sana rangi.
Ah,
Yaani mimi napiga sana rangi. Kwa mtu ukiona hivi kila siku anaiona mpya.
ah. Ah.
Na kuibadilisha rangi ndio kunafanya kwanza hata wapangaji unapata wapangaji waelewa wapya wenye akili.
Mm. Wapi? Mm.
Ila wewe mpangaji umelala.
Yaani mimi nimelalaje tena?
Yaani unajua wewe ngoja. Unajua wewe damu yako iko kama ya nani? Kama mgonjwa. Imepoa.
Mm. Mimi mbona sikuelewi mzee? Mimi nimewahi kuumwa humo ndani nikakusumbua.
Wewe unatakiwa unielewe. Wewe ujue una nyota ya fisi.
Nyota afisi. Kula mifupa hiyo. Mm?
Umeona sasa?
Mm?
Wewe unanielewa? Kuna muda mpaka nakuonea imani. Sikutamani ila nakuonea imani. Huyu dogo inakuwaje?
Mm. Yaani kwamba
Aya, okay, tusizunguke sana. Wewe unadili sana na wanawake wembamba. Wewe wenye nyama uwaoni? Au kwenye mizunguko yako unavyopita hivyo uoni watu wenye nyama?
mzee naye kumbe unaingilia maisha ya mtu kabisa hapo. Mimi sijui nikafikiri unaongelea nini.
Unasema?
Yaani watu wembamba kwa namna gani?
Kwa nini wewe kila mwanamke unikuja naye mwembamba? Kila mwanamke nikukuta naye mwembamba. Mwanamke yuko kaa fito.
Sasa ndo vitu vyangu hivyo mzee.
Sio vitu vyako ujinga mpumbavu wewe mtoto mdogo, kula maisha kwanza. Shida ya nini? Wewe unachukua mtu rafiki yangu kama na sasa msumari umekutana na tindo tine kanti kanti nini? Wewe hapo ulipo na umri wako unatakiwa kukutana na steki.
Mm.
Steki unaelewa nikisema steki? Bombardier.
Mm.
Unacheza na bucha.
Wale mashauzi tatizo.
Sio mashauzi.
Ah, mi vile ndo vitu vyangu.
Wewe namna nzuri ya kuwaingia uwezi. Alafu wewe mbona ni mtu ambaye unaeleweka?
Ah.
Nini?
We mzee unataka kuniharibu. Kwanza wale wengi wanakuwaga na magonjwa, hujui tu.
Umekuwa daktari ghafla.
Ah, hamna. Sasa sisi wanakuwa natakuwa na wengi. Yaani watu wengi wanakuwa na wanapapatika sehemu moja.
Mi bwana mtu mzembe mzembe sitamanige hata kumuona. Mtu yoyote akiwa mzembe mzembe sitamanige hata kumuona.
Sasa hapo uzembe wangu nini?
Wewe unakuwa mjinga sasa. Kwa nini mtu unakuwa unaelekezwa jambo, wewe jambo ulifatishi? Nimekwambiaje? Toka nianze kukuona wewe unahusika sana na wanawake wembamba, kwa nini?
Sisi ndo vitu vyangu hivyo.
Vitu vyako kwa nini bwana? Kuna muda wewe sikiliza, hata simba kuna muda anakula swala, lakini kuna muda anakaa anakula nyati.
Mm.
Kuna muda akiona kabisa vitu hivi haelewi anatafuna mpaka mamba.
Mm.
We mtu gani rafiki yangu ndio umekuwa afisi tena, nyota yako ya mifupa tena, basi unachukua mtu kama mzimu, mtu tena kama mstimu, mtu tena kama kibiriti ngoma.
Sema ujue mzee, hapo kwa namna nyingine unakuwa kama unanyanyapaa watu.
Sababu wale pia ni binadamu, umeona?
Kwa nini? Wewe ubinadamu wale waendane na wenzao, wembamba kwa wembamba. Wewe sio mwembamba, unaenda kuchukua vidada vyembamba wa nini?
Hivyo yani sijui hata nikuelezea. Mimi ndo nawapenda wale.
Ah, basi mimi na wewe hatuwezi kuendana basi kwenye nyumba yangu. Mimi bwana, mambo kama hayo sitaki. Hapo unakuwa unaniharibia nyumba bwana. Wewe kwa wanaingia.
Alafu mbona hawana vurugu yoyote, kila anayekuja hapa mstaarabu.
Swala sio vurugu, nyumba inakuwa haipendezi. Nyumba haipendezi, mtu akipita hivi anakuangalia mara mbili.
Sasa watu wapo ndani hawa.
Kibinadamu, nisikilize, kibinadamu unapoongozana na mtu lazima watu wafanyaje? Wageuke. Wanapogeuka wanaiona mali na wanaiona nyumba. Lakini wewe unakuja na watu, ukiingia nao kama hujaingia, ukitoka nao kama hujatoka, hawaeleweki mbele wapi, hawaeleweki nyuma wapi. Wewe unafaidika nini? Ndio maana nasema kijana, utakuwa umerogwa, unashindwa kula maisha. Tafuta steki.
Mbona mimi na enjoy tu mzee wangu.
Una we bwana hapa ama tutashindwa kuelewana bwana. Ama hapa.
Sasa sababu hiyo ndo ya kumfanya mtu ahame kweli?
Kwani si kwangu hapa? Mimi sina utaratibu wangu. We hapa ama. Kwa sababu mimi siwezi kukubaliana na hali ambayo eti mtu yupo nyumbani kwangu alafu anaishi maisha ya kirofa. Unashindwa kucheza na bucha, kula steki, unahama.
Mimi sio mambo yangu hayo.
Sawa?
Mimi sio mambo yangu.
Unahama. Huwezi ukasema eti sio mambo yangu.
Wewe mzee unakuwa.
Sasa haya, we hapa unataka ndo mizimu ishtuke. Wewe unawaleta watu kama wafu.
Bwana mbona binadamu wa kawaida tu.
Swala sio binadamu, wale mamodo si mamodo, watu kama sasa. Kama jana umekuja na mtu kanywa kipara, hii nimemkumbuka babu yangu jamani.
Ule mwanamke ule unamfananisha na babu yako.
Kile kipara. Mi babu yangu alikuwa ananywa vile vile. Yaani pale yule kakosa bagalashea. Babu mtupu. Mwanamke anakuwa vile. Unajua mwanamke, utofauti na wa mwanamke na mwanaume ukiachana na maumbile yao, kwamba hii sehemu ya kike, hii sehemu ya kiume, muonekano. Sasa wewe mtu anaonekana kama mstimu.
Sasa mbona watoto wana sura nzuri kabisa wale?
Wapi wapi mtu yuko kama mstimu bwana? Haeleweki mbele wapi nyuma wapi, yuko kama mstimu, wewe bado tunang'ang'ana.
Sasa si mwili tu unavyoje.
Swala sio mwili. Mimi nimesema hivi, nyumba yangu siiletee mikosi. Mimi mwenzio toka nimeachiwa hii nyumba, bombadia ndo zinapitana. Umeona
Sasa hizo si type zako wewe mzee.
wapangaji wenzio, umeona watu mali walizokuwa nazo humu ndani?
Ah. Sasa hapo unakuwa unamfosi mtu.
Wewe ndio maana nimekuita. Wewe unajua kwa nini wewe nimekuruhusu uishi hapa? Wewe Yankee. Kwa nikahisi utacheza sana na bucha. Ndio maana kuna muda nakana au wewe una matatizo. Unajua unaweza kuwa unaleta watu kumbe ni mashoga zako.
Hata ah. Acha bwana mambo mzee bwana.
Ndio na mimi nakwambia una matatizo.
Mi vile ndo vitu vyangu.
Kama huwezi kubadilisha mfumo basi vitu vyako sio vitu vyangu. Ama mimi nimesema hivi, wanawake wembamba nyumbani kwangu sitaki kuwaona.
Ah. Sisi ndo vitu vyangu.
Wanawake wembamba nyumbani kwangu sitaki kuwaona. Unahama.
Sasa mi mambo
Saa 12 jioni ya leo nisikukute unahama. Bwana, na nikikukuta nakupa kesi.
kesi ya nini?
Ya uhaini.